Mnanielewa? Sasa unakuta hata aliyemuoa lazima apigwe vita, lakini sisi lazima vita ikomeshwe, kwa sababu Mungu wetu ndio anakomesha vita tangia mwanzo mpaka mwisho. Ye anavunja vunja uta huwa anavunja vunja uta wa maadui wabaya. Kwa kukemea kwake bahari huwa inakauka, kwa kukemea kwake mito huwa inakauka. Siku moja alikemea, makuhani walikuwa wamebeba sanduku, walipokanyaga maji, mzee wa siku akatoa sauti, maji yakasimama mbali sana. Kwa hiyo hakuna uchawi, sema amina. Sema hakuna uchawi unaweza ukashindana na Mungu wetu. Unaona vita ya ukoo sasa inavyozunguka, vita ya familia hiyo. Pengine hata wewe nyumbani, yani wanakutegemea, kumbe wanakutengenezea matatizo kidogo tu. Jamani, hapo nyumbani mnakomeye, komeye, watakukoma wewe, watakukomeye wewe. Sasa hapo kuna jambo linaendelea hapo, walishakamata tumbo la uzazi. Nyie mnakaa nyie, vita yenu ni ya kurisishwa. Sasa tatu ipige inapoanzia. Kwa hiyo hapo mnatoa mimba au mnafanyaje? Au mnarudisha? Sasa hapo naona kuna biashara inaendelea. Rudisha! Eh? Yeah. Kwa mmeamua kabisa kumfuatilia kwa sababu ya wazazi wake. Yeah. Leo mwisho. Eleza kila kitu kwa sababu leo ni mwisho. Eleza kila kitu, leo ni mwisho. Yaani leo tunaimaliza kesi iliyofanyika miaka mingi iliyopita. Leo ndo tunaimaliza. Hata kama mlimsababishia shida habari ya shule, we don't care. Lakini leo ndio tunaimaliza kesi. Mchawi mmoja lazima afe. Imeandikwa, nisimwache mwanamke mchawi kuishi. Kwa hiyo leo nafyeka mchawi. Leo nafyeka mchawi. Na yumo kwenye mwili huu sasa hivi. Sasa mimi nikisema hakuna kitu kinasimama, lazima ufe leo. Huyu mama nataka afanikiwe sana, awe mtu mkubwa, hata huduma mnakuwa mmemzuia zuia. Nyie hata kama mngekuwa na kisukuma, hata kama mngekuwa na kizinza, yani leo kesi inaisha.
Baba yake anamtegemea.
Baba yake anamtegemea.
Ndo anamsikiliza kwenye mambo ya hayo yale
Yeye ndo anamsaidia.
Ya huyo wa kule.
Kwa wengine hawategemei.
Ah, wengine walishakaa.
Wanamtegemea kwamba huyu ndo atamtumikia Mungu. Lazima iwe kwa jina la Yesu. Unaona wachawi wanavyojuaga huyu mtu atakuwa nani, atakuwa mfalme, atakuwa fulani, wanaanza kumshikilia huyu mtu. Haya, wachawi, muda wenu umeisha.
Mimi nataka kuyaua kipindi kile anazaliwa.
Mlitaka kumuua.
Anazaliwa.
Yatoa yajafika.
Mlitaka kuyatoa mimba haijakamilika.
Kufa.
Mlitaka kuyaua wakati anazaliwa.
Haya wenyewe hajazaa ya kufika. Nataka tuyaue.
Aliyazaa hayajafika.
Hajafika, hajafika, hajafika huyu. Huyu hajafika hamna.
Kwa hiyo alikulia kwenye boksi. Unaona vita vinaanziaga mbali. Na wewe unaona mtu anatembea, kumbe alikuwa soji. Jamani, katajia haka. Kumbe alitaka wakaue. Kafe na upepo. Sasa imeshindikana. Kwa hiyo mlitaka azaliwe siku hazijafika afe.
Angekufa yeye bora akabaki yule mwingine.
Bora angekufa yeye akabaki yule mwingine. Hey. Kwa nini?
Huyu baba yake anamtegemea. Anamuelewa katika yale mambo ya huko.
Kwa hiyo mlijua tu kabla hajazaliwa mkajua huyu. Jamani, mtoto wangu hanielewi, kumbe ni vita. Sasa mlishindwa kumuua akiwa mimba. Hamjui kwamba imeshashindikana? Bado mnapambana tu. Sisi mnafuatilia mimba zake.
Mume wake, hamna. Mume wake ana hela nyingi, huyo hamna. Hamna, hamna. Mume wake ana hela nyingi.
Mume wake ana hela.
Hela.
Kwa hiyo mnakuwa mnaharibu mambo. Kwa hiyo mna mpango gani mvunje mji? Nyie lazima tuwaue.
Funga hata mume wake.
Mlimfunga na mume wake.
Wakashindwa kuwa wanafanya tendo la ndoa. Ikishindikana,
Niacha nijifiche hapa sijasikia.
na wewe hata huko.
Sikuwa nawaambia hapa kwamba yule jamaa alikuwa anazidi kukonda tu. Kwa hiyo mlimfunga tendo la ndoa ikawa mwiko.
Hamna, hamna, hamna. Wewe, wewe, wewe ndio wewe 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 msababisha.
Kwa hiyo mimi ndio navuruga mipango yenu.
Hamna.
Mwangalie mama aliye karibu yako, mwangalie na wewe. Unaogopa kuja kusema. Sema fire kwa jina la Yesu. Swala la mahusiano nilikuwa nazungumza siku moja saa 8 usiku kwa wale ambao wanafuatilia mtandaoni. Ni swala la kiungu. Ni swala ambalo ni Mungu mwenyewe ndiye alitengeneza iwe vile. Na kuna maana zake. Ndio maana unaweza kuona kuna watu wanaota wanazini na mapepo. Kuna maana fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kuna wengine wanapandiwa vitu na wengine wanachukuliwa vitu kwa mfumo ule. Kwa hiyo sasa mlizuia tendo la ndoa ili huyo baba afe na njaa hapo nyumbani.
Lakini huyo mwanaume mgumu mgumu.
Mgumu. Kwa hiyo mlitaka atoke.
Yaani mgumu mgumu, hataki kutoka nje.
Kwa hiyo lengo lenu mkifunga tendo la ndoa waachane.
Anaenda nje kidogo, tunakaa kwa
Maana kabati hajasikia hapo. Dada yako yule yuko wapi? Sasa hiyo unaweza ukaona mtu anavunja mji, si ndio? Ameachika hapa au ameacha huyu, ameacha, kumbe ni vita ya kiroho. Sema tunapiga hiyo vita. Tunapiga hiyo vita. Tunapiga hiyo vita ya kuachika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mlimzuia, lakini yule baba ni mgumu, hatoki.
Inamaliza kazi. Kwa hiyo mimi ndo nazuia, naharibu mambo yenu. Kama huko huko mwingine na wewe umezuiliwa, na wewe uliyeko huko ambaye pengine na wewe kwenye ndoa yako shetani amekuzuia kwa namna fulani, umekuwa mchoyo, chuma hakipati, unatumia nguvu kubwa. Kwa jina la Yesu tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho, tunavunja hiyo roho. Hata kama una ndugu yako, tunavunja hiyo roho kwake huyo ndugu, kwa sababu kuna vitu vinajulikana ili vifanyiwe kazi. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa. Wala ambao mjaolewa na kuoa, tulia. Sasa nisikie na wewe unapiga kelele hapo. Sasa sisi tunaongea na watu fulani, na wewe unajiunga kwenye line. Wasime ambao hawajaoa na ambao hawajaolewa, uma kijiti, hakuna kuongea, hiyo haikuhusu wewe. Ni Bwana na wewe. Hii vita inakubali, lakini unaweza ukaanza kuipiga mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kama anaona akiwa ndani ya tumbo kwamba huyu atakuwa hivi, mpaka unatengenezwa mchakato wa afya kwenye kuzaliwa, akazaliwa hajafika, ili afya ikashindikana. Kwa hiyo adui anaweza akamwona mtu kwamba huyu atakuja anisumbue. Ndio nashangaa ndoa sasa imekuwa ndoana, vurugu mle ndani, vurugu humo. Na hii ndo nawaambiaga vijana na mabinti, jifunze kutulia. Swala la kuoa na kuolewa sio la kukimbilia. Si kama nasikika? Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye basi la Biharamulo, wewe unaenda zako Kigoma, mara wanafika Bwanga hao ndo mzee. Jamani, vipi? Mimi nilitegemea tunapita huku. Sema tunapiga kila wafuatilizi wanaojua thamani yangu, wanaonifuatilia kwa sababu ya thamani yangu, na wapiga kwa jina la Yesu, na wapiga kwa jina la Yesu. Mnaofuatilia ndoa yangu, na wapiga kwa jina la Yesu. Ndoa yako hata kama walikuwa nguchiro mashahidi, si ishakuwa ya kwako? Ishakuwa ya kwako hiyo, hata kama unajua mwewe huwa anakuja na kwambia kwa hiyo anachukua chochote tu hapo. Sasa alijikuta na yeye amechukua tu. Yakobo akaulamba. Akaulamba Yakobo. Akaulamba Yakobo. Anashangaa anakuja kuamka, anaona mtu kama amemwangalia, kama ameangalia huku. Akasema hii kunguru humu ndani. Unajua Yakobo alibadilishiwa mke. Hicho ndio ninachokwambia. Akasema, oh my God. Hii kichwa ni namna gani? Sasa inawezekana hata wewe mume wako alijikuta tu kuja kukuona humu hivi. Sema, nitafanyaje hapa? Tayari uko ghetto. Kurudi ni vigumu. Ikabidi maisha sasa. Acha tu tuendelee sasa, tutazoea. Tutafanya nini sasa? Hata kama ilikuwa ni iPhone, ndo tunaenda tu kwa jina la Yesu. Hiyo nayo